Kama ambavyo nilikuwa nimesema kwamba ninaelekea Kariakoo kununua vifaa, na sasa nimerudi kutoka Kariakoo, nimerudi na vifaa ambavyo nimeweza kuvinunua siku ya leo kwa ajili ya maandalizi ya online TV. Kama ambavyo mnajua kwamba tuko kwenye mwezi wa agano, tuko kwenye miezi ya agano la uhai, miezi mitatu ya agano la uhai, na ndani ya miezi hii tumemwekea Mungu agano kwamba tutahakikisha ndani ya miezi hii mitatu tunamnunulia Mungu tunanunua vifaa vya online TV kwa ajili ya kumjengea Mungu madhabahu itakayowasaidia watu wengi kuokoka. Hii ni kompyuta laptop ambayo nafikiri mliiona wakati niko dukani. Sifa zake zimeelezewa na wauzaji. Ni kompyuta nzuri sana aina ya Dell, aina ya HP, sorry. Ni kompyuta nzuri sana aina ya HP. Ina kila kitu kizuri kinachoweza kutufaa kwa ajili ya kufungua online TV. Ni laptop computer ambayo ni nzuri sana, ni nzuri sana, tumeinunua kwa ajili ya maandalizi. Lakini hizi hapa hizi ni spika zake, ni spika kwa ajili ya hii laptop, ni kwa ajili ya laptop. Kwa mfano una edit vipindi, hizi spika zitakusaidia kusikilizia quality ya kuedit, quality ya vipindi vinavyoendelea, quality ya sauti, quality ya ile sound ya ile nani, kile kipindi ambacho unakiandaa. Lakini hiki pia ni kifaa ambacho, hichi ni kifaa ambacho kitatuwezesha tunapokuwa tunaruka live zile ibada zetu za live. Ni kitu ambacho kitatuwezesha sana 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 kipindi cha live wakati waimbaji wanaimba, tutakuwa tunatumia kifaa hiki kwa ajili ya sauti za waimbaji wanapokuwa wanaimba wale, tunapokuwa tunahubiri wanaimba, siku ambazo ni za ibada zetu zile za live. Na hii pia ni kompyuta, hizi ni kompyuta za kisasa, hizi ni kompyuta za kisasa siku hizi zimetoka na chenyewe kina kazi yake. Ni kompyuta, sio taa. Wengi wanaweza kafikiri ni taa. Sogeza hapa karibu kidogo. Wengi wanaweza kafikiri ni taa. Hii sio taa, hii ni kompyuta ya kisasa. Unaweza connect na kompyuta, unaweza connect na kompyuta ukahifadhi vitu humu ndani, na pia unaweza kwa zile ibada za live, tunasema live video call. Kwa zile ibada za live video call, hiki kifaa kitatusaidia sana kuconnect zile ibada za live video call kupitia kwenye screen ya TV. Naona hizi ni kebo zake. Hizi ni kebo zake, ni kebo kwa ajili ya hichi kifaa. Hii ni kebo ya hichi kifaa, unachomeka huku nyuma, ya hapa unaunganisha hapa, unaona. Kwa hiyo hii sio taa, hii ni kompyuta ambayo ni kompyuta za kisasa hizi ambazo zimeanza kufanyika. Unajua dunia saa hizi ni dunia ya utandawazi. Kwa hiyo hiki unaweza kuconnect na laptop ukafanya vitu kupitia Zoom. Kianza kurusha ibada za live video call. Hiki kitatusaidia. Hizo ni cable. Nafikiri hii hapa tumewaonyesha, nafikiri hii hapa mnaikumbuka, hii ni tablet ya kisasa kabisa, tablet ya kisasa tuliwaonyesha, nafikiri kwenye mkesha ile ambayo mtu wa Mungu aliweza kuileta. Hivi ndio tumeenda kununua na hii ilikuwepo. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, na vifaa vingine vipo kama ambavyo unaona. Hii ni taa. Bahati mbaya umeme umekatika, tungekuonyesha hiyo ni taa ambayo itatusaidia. Kwa hiyo niseme Mungu awabariki sana.
Endelea kusapoti maono, endelea kusapoti kazi ya Mungu, endelea kusapoti maono haya kwa ajili ya kumjengea madhabahu Mungu itakayosababisha watu wengi kuokoka. Kumbuka kwamba tunapofungua online TV, ile ni madhabahu kamili. Ile ni madhabahu. Kumbuka hata wewe tulikutana mtandaoni na Mungu akakuhudumia kupitia huduma yangu. Sasa wewe pia unaweza ukahusika kuchangia vifaa kwa ajili ya kununua vifaa vya online TV kusudi tupanue wigo wa Injili. Online TV ni tofauti na channel ya YouTube. Online TV inakuwa na vifaa vya kisasa ambavyo inakusaidia kuweza kutengeneza vipindi vyenye quality, lakini pia kupanua wigo wa Injili. Online TV ni kitu ambacho unaweza ukaconnect na channel zingine, unaweza ukaconnect na TV zingine, alafu ukafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, Mungu awatendee mema. Nikutakie mema, endelea kuombea maono haya. Tuko kwenye maombi ya siku 21. Ukipenda kujiconnect na maombi haya kwa sadaka yako, basi utatuma sadaka yako kupitia hizo namba, na hiyo sadaka yako moja kwa moja itakwenda kununua vifaa hivi vya online TV. Wacha niweze kuomba kwa ajili ya wale ambao mumeweza kuchangia vifaa hivi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba kwa ajili ya watu hawa ambao walisikia sauti yako na wakaamua kutii sauti yako, wakaamua kusikiliza maagizo yako, na hakika yake wameendelea kutuma michango kwa ajili ya kufanya maandalizi ya ununuzi wa vifaa vya online TV. Ninatamka baraka juu yao, natamka neema juu yao, natamka kibali juu yao, natamka utukufu juu yao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema yako na baraka zako ziwe juu yao kwa damu ya Yesu. Kila aliyeshiriki kuchangia mchango na kila atakayeshiriki, ukakutane naye, ukasimamishe agano la uhai juu yake, akapate kufanikiwa yeye na watoto wake, yeye na familia yake, yeye na uzao wake, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana kwa sababu wewe ni Mungu unatenda kupitia jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini, amen. Mungu akubariki sana. Tuendelee kusapoti kazi ya Mungu ili kazi ya Mungu isonge mbele. Shalom, shalom. Amen.